Yafahamu maajabu 10 ya soka usiyoyajua. Kama unavyofahamu, mchezo wa soka unatajwa kuwa na mashabiki wengi duniani. Lakini katika mchezo huo yako matukio mbalimbali yalipata kutokea na kuacha kumbukumbu katika mchezo huo. Inaweza kuwa matukio ya kuchekesha, kuhuzunisha au ya kushangaza ambayo huyajui. Sasa karibu nikusogezee maajabu 10 ya soka usiyoyajua. Mimi ni Deogratus Festo ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Tukio la kwanza ni mwanasoka mkongwe wa Kibrazili Pele. Alijipatia jina hilo la utani lenye maana katika lugha mbili ya Kibrazili na Kireno, likiwa na maana miguu sita, yani 6 feet. Na hiyo ni kutokana na kuwa na vidole sita katika kila mguu. Tukio namba 2, mwanasoka anayekimbia kilomita nyingi. Huyu ni Cristiano Ronaldo. Anatajwa kuwa mwanasoka anayekimbia au mwenye spidi sana. Anakadiriwa kukimbia kilomita zipatazo 10 katika mchezo mmoja. Tukio namba 3, mwanasoka wa Kibrazili Ronaldinho Gaucho ndiye mfungaji anayekumbukwa zaidi kwa kufunga magoli mengi zaidi duniani. Alifunga mabao yapatao 23 akiwa na umri wa miaka 13, rekodi ambayo haijavunjwa hadi hii leo. Tukio namba 4, mnamo mwaka 1998 radi iliua wachezaji wote 11 wa timu moja na kuacha wachezaji wa timu pinzani wakati wa mchezo nchini DRC na kudhuru watazamaji wapatao 30. Tukio namba 5, mnamo mwaka 1964 simu aliyopokea mwamuzi wa mchezo, yani referee, akiwa uwanjani huko nchini Peru alisababisha vurugu iliyopelekea watu 300 kufariki dunia. Tukio namba 6, mashabiki wa soka nchini Colombia waliingia na jeneza la mshabiki mwenzao uwanjani aliyeuawa na kupigwa risasi siku ya kuwania kuingia fainali akiwa na umri wa miaka 17 tu. Mashabiki hao waliingia nalo siku ya fainali. Tukio namba 7, mwaka 1966 kombe la dunia liliibwa na baadaye mbwa akalipata siku chache kabla ya mashindano hayo kuanza. Kombe la dunia kwa mara ya kwanza lilitengenezwa kwa makaratasi na kubadilishwa baada ya kuharibiwa na mvua kali iliyonyesha. Lakini siku hizi kombe hilo linatengenezwa na dhahabu yenye uzito upatao kilo 4.97. Tukio namba 8, katika kombe la dunia mwaka 1950 timu ya soka ya India ilitaka kucheza peku. Shirikisho la soka duniani FIFA likagoma. Baada ya kupigwa marufuku, timu hiyo ikasusia mashindano hayo. Tukio namba 9, Pele alipokwenda Nigeria kucheza soka katika mchezo wa hisani mnamo mwaka 1967 kulikuwa na vita baina ya pande mbili, lakini zililazimika na kukubaliana kusimamisha vita kwa muda wa saa 48. Tukio namba 10, Moutinho Eduardo Orige kutoka Brazili ndiye mchezaji pekee mwenye uwezo wa kuchezea mpira kwa muda mrefu zaidi duniani. Alichezea mpira kwa muda wa saa 19.5. Alivunja rekodi hiyo mnamo mwaka 2003. Hayo ni maajabu 10 yaliyowahi kutokea kwenye soka. Mimi ni Deogratus Festo, ninayepatikana Instagram kwa Deofesto TZ. Asanteni.